Kwenye matamshi ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa stop consonant. Stop consonant ni P, B, G, K, T, D. Hizo ni stop consonant ambazo zimegawanyika katika makundi makubwa mawili, voiced na voiceless. Sawa sawa. Voiced ni B, D na G, hizi ni voiced. Alafu voiceless ni P, T na K. Na hapa naomba tusikilizane vizuri. Neno linapoishia na voiced consonant alafu nyuma kuna vowel yoyote, yani kuna a, e, i, o au u, hiyo vowel inavutwa inakuwa long vowel. Alafu neno linapoishia na voiceless stop consonant alafu nyuma kukawa na vowel, hiyo vowel inakuwa short vowel. Na nikaelewa. Kwa mfano, deni linaishia na voiceless stop consonant t, debt. Alafu mfu inaishia na voiced stop consonant d, dead. Kwa nini a ya kwenye deni ni fupi debt, alafu a ya kwenye mfu ni ndefu dead? Kwa sababu kwenye deni neno lake linaishia na t ambayo ni voiceless consonant. Kama nilivyokuambia, kukiwa na voiceless consonant vowel inakuwa fupi debt. Alafu kwenye dead neno lake linaishia na d ambayo ni voiced stop consonant. Kama nilivyokuambia, kukiwa na voiced stop consonant mwisho wa neno, basi hii vowel ya huku nyuma inakuwa ndefu dead. Sawa sawa.